Memorable moments with him. Tom Mboya Ngaga, aka Atomy Sifa, is a musician and perhaps the only one in Kenya who has sung a song in honor of Magufuli. Sifa's song details the transformational leadership of the departed Magufuli that earned him not only 6 million Kenyan shillings but also a 30-minute meeting with him. Kevin Ogutu caught up with the musician at his Adiedo village in Homa Bay County.
Simame, tunamkaribisha Rais mpendwa John Pombe Magufuli. 1, 2, 3, 4. Watanzania
The introduction is no doubt a telling indication that Magufuli occupied a special place in the heart of this artist. At the time of composition of this song, the Kenyan musician was in exile in Tanzania. Nearly 2 years after this music video was uploaded on YouTube, we are here at this resort he built with part of the proceeds from the song. Our mission is to get the story of how he met President Magufuli.
Kupitia OCD alipata nyimbo na akatoa agizo niende ni perform hiyo nyimbo kwenye baa yake ambaye ni club yake inaitwa Chato Beach Resort, na hiyo ndio ilifanya kama alikuwa nyumbani ndio tukaonana naye.
That was in March 2020, and COVID-19 pandemic realities were beginning to show in various East Africa countries. His ambition to take a selfie or video with the president died a natural death.
So akaniambia keep it up, endelea. Na pia tuliongea mpaka Kijaluo, hapo ndio nilijua rais kumbe alikuwa anaongea Kijaluo. Anaelewa kabisa vizuri sana. Alikuwa anaongea na mimi mpaka anaongeza na Kijaluo, omera, ibiro limo ai, iwera mamit, aeri.
But this was not an instant coffee kind of meeting. Atomy Sifa was on the run, hiding from ODM leader Raila Odinga supporters, who he claimed were offended with a song he composed in 2017 in praise of President Uhuru Kenyatta, dubbed Uhuru Tano Tena.
Tano tena.
He claims he nearly lost his life as the threats turned out to be quite real. Luckily, he managed to safely cross the border to Tanzania. After singing Magufuli's song, not everyone was happy.
So watu wa upinzani hawakuipokea vizuri, lakini uzuri ya Watanzania si eti mtu anakupiga juu umeimba huyu ama umesifu huyu. Hiyo ni kitu naona Kenya peke yake. Ha? Walikuwa wanaongea kwa umbali, wanasema nyewe umeimba huo mtu, lakini tunaenda kumtoa, hatumpendi. Watu wa upinzani wale wanakuwa na, kwa sababu mimi Tanzania niko na fan kubwa wote, hata hao mapinzani wanapenda mziki yangu, lakini ya Magufuli walipinga kiasi, lakini baadaye wakakuja wakasema yenyewe huyu jamaa analeta mali kwa wafukara. Wakakuja wakapenda hii nyimbo. Mpaka sasa hii kuna jamaa alitoka hapa siku mbili, manager wangu wa Tanzania akaniambia sasa nyimbo ya Magufuli ni ulioimba ndio imeshika sana Tanzania sasa hii.
Now and months to come, Atomy Sifa will be busy in this resort in the Rocky Hill, entertaining his guests and selling them their favorite drinks. He says were it not for COVID-19, he would have attended Magufuli's burial next Thursday. Kevin Ogutu, KTN News.